Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amewataka viongozi wa vyama vikuu vya ushirika, vyama vya msingi pamoja na mabenki kuhakikisha wanalipa fedha za wakulima zaidi ya shilingi bilioni 200 ambazo wakulima wameuza korosho zao lakini bado hawajalipwa fedha hizo. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anafafanua zaidi.
Agizo hilo linakuja kufuatia wakulima kulalamika kutolipwa fedha zao wakati wafanyabiashara tayari wameshalipia korosho walizonunua.
Kwa mfano sisi kuna mzigo tumeuza toka tarehe 18 mwezi wa 10. Leo hii tarehe 18 tena hatujapata pesa. Kwa hiyo mwezi mzima.
Kwa wale ambao hawajafungua akaunti, watu wa vyama vya msingi wanapokwenda kwao kuchukua pesa kwa ajili ya kuwalipa wakulima, wanaandika cheki ya milioni aidha 100, unaenda benki unakuta milioni 20. Kwa hiyo hili jambo ni zito sana kwa benki za Newala na Tandahimba, hasa NMB na CRDB na BOA Benki.
Mkuu wa mkoa anaagiza kuanzia Jumatatu viongozi wahakikishe wanawalipa fedha wakulima.
Bilioni 277 zinatakiwa ziende kwa wananchi. Mpaka leo nimesimama hapa, zilizokwenda kwa wananchi ni bilioni 33 tu. Zaidi ya 240 na kitu hazijafika. Naomba niwaagize CRDB, niwaagize NMB, niwaagize kwa benki, vyama vikuu vya ushirika na AMCOS zote, kuanzia Jumatatu hakuna kulala. Kazi zifanyike usiku na mchana kuhakikisha wakulima wote wanapata fedha zao.
Na tumewaomba mara nyingi sana, tunaomba watupe notice ya siku moja au mbili, kwa sababu kwenye mobile huwezi kuweka mahela mengi pale Newala. Yaani huwezi kuweka bilioni 1, huwezi kuweka bilioni 2 pale. Benki hamna pesa. Hiyo ni kauli ambazo zinatokea tu kwa sababu ambazo labda mtu mwenyewe anaweza kujua, lakini kimsingi ni kwamba hatujafikia mahali pa kusema kwamba benki hamna pesa.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel.